Habari za wakati huu, karibu tena tuendelee kuhabarishana habari mbalimbali, habari za kimataifa. Kiongozi mkuu wa Iran Ayatollah Ali Khamenei anasema upinzani wa Hamas na Hezbollah unamaanisha kushindwa kwa Israel. Khamenei alisema makundi yanayoungwa mkono na Tehran yanaweza kuzidi kuiondoa Israel kwa takriban miongo minne huko Gaza na Lebanon. Moja kwa moja tunazama Tehran, Iran, ambapo kiongozi mkuu wa Iran Ayatollah Ali Khamenei amesema ukweli kwamba Hamas na Hezbollah bado wanapigana huko Gaza na Lebanon inaashiria kushindwa kwa Israel. Israel ilitaka kung'oa Hamas, lakini watu waliouawa kwa umati walionyesha sura yake mbaya kwa ulimwengu mzima. Walithibitisha ubaya wake, walilaani na kujitenga, aliuambia mkutano wa Baraza Kuu la Makasisi, bunge la wataalamu, siku ya Alhamisi. Kiongozi mkuu wa Iran Ayatollah Ali Khamenei alisema Israel inaamini kuwa inaweza kunyamazisha mukawama wa Palestina kwa kuwaua viongozi wake wakuu, lakini Hamas inaendelea kupigana na hii inamaanisha kushindwa kwa utawala wa Kizayuni. Kiongozi wa kisiasa wa Hamas Ismail Haniyeh aliuawa Julai 31 katika mji mkuu wa Iran, Tehran. Mkuu wa Hezbollah Hassan Nasrallah aliuawa mjini Beiruti mwezi Septemba. Khamenei alisema kwa takriban miaka 40 Hezbollah imeirudisha Israel kutoka ardhi ya Lebanon katika matukio mengi, ikiwa ni pamoja na kutoka Beiruti, Sidon, Tyre na hatimaye kutoka sehemu kubwa ya kusini mwa Lebanon. Hezbollah imebadilika kutoka kundi dogo la wapiganaji hadi shirika kubwa ambalo lina uwezo wa kumrudisha nyuma mpinzani ambaye anaungwa mkono kikamilifu na marais wa Marekani, aliongeza. Khamenei alisema watu wakiwemo baadhi ya ndani ya Lebanon wanaoizoofisha Hezbollah wakizani imezoofika baada ya kuuawa kwa viongozi wake wengi wa juu wa kisiasa na kijeshi. Wana makosa, ni wadanganyifu. Hezbollah ina nguvu na inapigana, alisema. Shirika pamoja na watu wake, nguvu zake za kiroho na mapenzi yake zipo, adui hajaweza kumshinda. Maoni hayo yanakuja siku chache baada ya kiongozi wa Iran kuahidi jibu la kusaga meno kwa Israel na Marekani kwa shambulio la anga la Israel dhidi ya majimbo mengi ya Iran mnamo Oktoba 26. Washington imeonya dhidi ya kile ambacho kitakuwa shambulio la tatu kubwa la Iran dhidi ya Israel, kuhamisha betri za hali ya juu za ulinzi wa makombora na wanajeshi wanaoziendesha kwenda Israel. Jeshi la Marekani pia limeongeza kwa kiasi kikubwa uwezo wake wa kijeshi katika eneo hilo na kuleta ndege za kimkakati za kushambulia na ndege za kivita, betri za makombora na meli za kivita. Lakini maafisa wa jeshi la ulinzi la walinzi wa mapinduzi ya Kiislamu IRGC na jeshi la Iran wamekuwa wakipiga debe mashambulizi yao yanayokaribia katika mkoa wa kusini mashariki wa Sistan na Baluchestan. IRGC inaendelea kusonga mbele na operesheni kubwa ya kijeshi yenye lengo la kulipiga kundi la kigaidi la Jaishi al-Adli ambalo linawaona kama kundi la kigaidi lenye uhusiano na Israel. Operesheni hiyo ilianzishwa baada ya Jaish al-Adli kuwaua wanajeshi 10 wa jeshi la Iran mwezi uliopita. Jaish al-Adli alitangaza Jumatano kwamba wanachama wake 12 wakiwemo makamanda wawili waliuawa katika mashambulizi ya anga ya pamoja ya Iran na Pakistan, huku wengine wanne wakijeruhiwa. Shambulio hilo limetokea baada ya waziri wa mambo ya nje wa Iran Abbas kuzuru Islamabad. Wakati huo huo, serikali ya Iran imependekeza kuwa ilikuwa imejitayarisha kwa uwezekano wa kuchaguliwa tena kwa Donald Trump kama rais wa Marekani na haikuwa na wasiwasi sana na ushindi wake. Uchaguzi wa rais wa Marekani hauna uhusiano wa wazi nasi. Sera za jumla za Marekani na Jamhuri ya Kiislamu zimewekwa na hazitabadilika pakubwa na mabadiliko ya watu binafsi. Msemaji wa serikali Fatemeh Mohajerani aliwaambia waandishi wa habari baada ya mkutano wa baraza la mawaziri Jumatano. Pia aliahidi kwamba kuchaguliwa tena kwa Trump ambaye Iran vikwazo vikali zaidi kuwahi kutokea vya Marekani kuanzia mwaka 2018 ambavyo vinasalia kutekelezwa leo havitaathiri maisha ya Wairan. Sarafu ya taifa la Iran Rial ilishuka hadi zaidi ya 700,000 hadi dola ya Marekani baada ya ushindi wa Trump. Mengi zaidi nitazidi kukuhabarisha, lakini kubwa zaidi endelea kuwa karibu nasi kwa habari mbalimbali, na maoni yako ni muhimu katika habari zetu mbalimbali ambazo tumekuwa tukikuhabarisha. Lakini kubwa zaidi, kiongozi mkuu wa Iran Ayatollah Ali Khamenei anasema Hamas na Hezbollah wanaashiria kushindwa kwa Israel katika mapambano ambayo yanaendelea. Na kubwa zaidi, tuachie maoni yako na endelea kuwa karibu nasi kwa habari zaidi.